Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nini kilitokea?
Baada ya nikiwa mgonjwa, yeye aliniambia hivi kwa kuwa mimi nilikuwa na ugonjwa wa kuanguka. Akaniambia unatakiwa ufanye tendo la ndoa ndo upate kupona ili mapepo yatoke. Na mimi nilikataa, lakini alilazimika kwa sababu nilikuwa nataka kupona, nilikuwa na hali mbaya. Ikabidi anifanyie.
Siku ya kwanza wakati anakulazimisha ilikuwaje?
Siku ya kwanza mke wake alikuwa anafua nje na sisi tukiwa sebuleni
Na nani sebuleni?
na yeye mchungaji. Aisha yeye alikamata tu Biblia akawa ananisomea neno.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Mimi nikawa nalia, akamuita mke wake akamwambia muulizie mtoto analia nini. Mkewe akaniulizia, mimi nikasema najisikia vibaya, akasema usimwambie mtu yoyote.
Nani aliyokuambia usimwambie mtu yoyote?
Yeye mchungaji.
Kwa nini wewe hukutaka kwenda kumwambia mama au baba kwa hicho kitendo alichokufanyia mchungaji?
Yeye aliniambia hivi, ni siri kwamba wachungaji wana siri, hutakiwi kutoatoa ovyo. Na mimi nikajua ndio hivyo huduma ndivyo zilivyo.
Ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine tofauti na mchungaji?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Jana asubuhi alikuja mwananchi wangu mmoja ambaye anaitwa Yona Mkwama. Basi alikuja na malalamiko kama yeye ametendewa kitendo kibaya na mchungaji wa kanisa la Lango ambaye yeye niseme mtoto wake alimpeleka pale kwa ajili ya maombezi, lakini baadaye yeye akaamua tena anamwambia mtoto yani watoe falume kwa njia za tendo la ndoa. Mtoto alikataa siku ya kwanza. Na siku ya pili akaamua kufanya hivyo tena, we mtoto hutapona, anamwambia hutapona kama usipokubali haya ninayoongea. Basi siku ya pili ndio aliamua sasa, akiwa mlangoni kwake akamkamata yule mtoto, basi akamfanyisha hilo tendo ambalo anahitaji. Hizo ndio taarifa ambazo nilipata jana. Baada ya kusikia hizi taarifa, na alieleza kwa masikitiko mengine kama bado hakuishia hapo, na mama ambaye ni mke wa baba huyu naye anatembea nayo. Iliniuma na nijisikia vibaya. Nikamwambia sasa, katika msaada wangu wa kwanza mimi nimelipokea, wa pili sasa nitakupeleka kwa mkuu wa wilaya ili ukaweze kuelezea haya ambayo umenieleza mimi.
Tulipokea taarifa kwamba kuna mtumishi wa Mungu anajiita nabii, anajiita mchungaji kutoka katika Lango la Ukombozi ambaye amekuwa akienda kinyume na maadili ya utumishi huo ambao ameapa katika dini hii ya Kikristo, ambapo amekuwa akifanya mapenzi na waumini wake.